Ni Jumatano ya tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2021. Mimi naitwa Innocent Holomo na kukaribisha katika Morning Bell na kusogezea vichwa vya habari katika magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo. Na mkononi mwangu na gazeti la Mwananchi na gazeti la Nipashe, Uhuru, Jamvi la Habari pamoja na Habari Leo, gwiji la habari. Tukianza na gazeti la Mwananchi, uamuzi kesi ya kina Mbowe, Jaji Siyani apingwa, wanasheria wachambua udhaifu na uimara wa uamuzi wake. Chadema watoa msimamo na ombi la Mbowe kwa Samia. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili. Ulaji wa vyakula hivi sio salama kwa watoto. Habari inapatikana katika ukurasa wa 15, 16 na 17 ikiwa katika mfumo wa makala. Kurasa 5 za habari kuhusu kongamano huduma za fedha. Habari hii imeandikwa katika gazeti hili. Mfumo mpya wa NMB kufungulia fursa kwa vijana. Habari inapatikana katika ukurasa wa 6. Mwenyekiti halmashauri Morogoro jela miezi 6. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Majaliwa atangaza hali ya hatari fedha za Uviko 19. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Tukienda kuangalia gazeti la Nipashe, rufaa hukumu ya Ole Sabaya, mawakili wake waweka kusudio, na Vodacom yatoa sababu kutotoa mawasiliano yake mahakamani. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Machinga wapewa masaa 18 kuhama. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Mume na mke wauawa wakiwa wamelala usiku. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Hakimu akwamisha hukumu kina Aveva. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Serengeti yashinda tuzo hifadhi bora. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. PAC ya baini dosari 4 deni la taifa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2 katika gazeti hili. Tukienda kuangalia gazeti la Uhuru, maboresho makubwa sekta ya barabara, daraja lingine la juu kujengwa Mbezi, mashimo barabara kuu kurekebishwa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2. Rais Samia mgeni rasmi wiki ya UWT Taifa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Rais wa Burundi kuwasili nchini leo. Habari pia ipo katika ukurasa wa 3. Benki kubwa mbegu asili kuanza nchini. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2. Hifadhi ya Serengeti kidedea. Pia gazeti la Uhuru limeandika habari, ununuzi wa mahindi waibua furaha kwa wakulima Ruvuma. Habari inapatikana katika ukurasa wa 11. Tukaenda kuangalia gazeti la Jamvi la Habari, Tanzania ya ng'ara tuzo utalii duniani 2021 yashinda tuzo ya nchi inayovutia kutembelea Afrika. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Kimeta chadaiwa kuua wawili Kilimanjaro 30 hoi. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Manyara yaongoza kwa ukeketaji katika ukurasa wa 3. Habari inaandikwa kwa undani zaidi. NMB imekuwa benki ya kwanza Tanzania kuendana na mifumo ya BOT. Dr. Kibesa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 6 katika gazeti hili. Mtandao mkubwa wa uporaji wa ardhi unawahusisha watendaji wa ngazi za chini, ngazi za wilaya na ngazi za juu. Habari hii imeandikwa katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Tukienda kuangalia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, serikali yaipa sekta binafsi trilioni 3 za miradi. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2. Tanzania yang'ara tuzo za utalii, pia habari ipo katika ukurasa wa 2. Majaliwa awabana ma-RC fedha za IMF. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili. Kigogo Vodacom atetea upekuzi simu ya Sabaya. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Samia mgeni rasmi kumwenzi Bibi Titi. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2. Kimeta chaua wawili 30 warazwa Rombo. Habari inapatikana katika ukurasa wa 7. Mwenyekiti wa halmashauri jela miezi 6. Habari pia ipo katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mpaka hapa nakuwa sina la ziada kwenye Morning Bell. Mimi naitwa Innocent Holomo. Tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, tunatumia Ruvuma TV. Pia vile vile usisahau kutusubscribe katika channel yetu ya YouTube. Jikinge na uwakinge wapendao dhidi ya Uviko 19. Bye bye.